Duniani kote imekuwa ikishuhudia matukio ya unyanyasaji wa kijinsia kwa muda mrefu tangu karne na karne. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinazounda dunia na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, lakini kwa miaka yote hiyo tangu uhuru upatikane hapa nchini Tanzania hakukuwa na sheria inayokataza wazi wazi vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Sheria ambayo ilikuwa inatumika ya kanuni za adhabu, yani Penal Code, lakini ina mapengo makubwa katika suala la unyanyasaji wa kijinsia. Hali hii ilisababisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunga sheria maalum kuhusiana na makosa ya ngono au kijinsia, sheria ambayo ilipewa jina la Sexual Offense Special Provision Act ya mwaka 1998. Baada ya kuona sheria hizo mbalimbali sasa kuweza kutungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria inasemaje? Sheria inasema unyanyasaji wa kijinsia ni kitendo ambacho kinafanywa na mtu mmoja dhidi ya mwingine ikiwa na lengo la kumnyanyasa kijinsia. Maana hii inabeba vitu vingi kama maneno, vitendo au kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine vimekuwa vikimkera mtu kwa sababu vinafanywa kwa misingi ya jinsia yake. Kifungu cha 138D mabano 1 cha Sexual Offense Special Provision Act ya mwaka 1998 kimeenda mbali zaidi na kugusia vitu kama ishara, kumsikia mtu kwa nguvu na kumpelekea mtu kupata usumbufu. Katika kifungu hiki kinatupa elimu kuwa unyanyasaji wa kijinsia lazima kuwe na kitu au kauli imetoka ambayo imesababisha usumbufu kwa mtendewa, lakini kinafanya kutokana na jinsia yake. Sheria hii imepiga hatua zaidi na kusema kuwa unyanyasaji wa ishara ya vidole ama mikono ambazo zinalenga kumkera mtu kwa jinsi yoyote, basi unyanyasaji wa kingono haukubaliki. Bila kificho, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za watu na masuala ya kijinsia, wanawake ndio wanaripoti zaidi masuala haya ya kijinsia kuliko wanaume, na hii iko wazi. Kwa nini wanaume wanashindwa kuripoti matatizo haya ya kijinsia na ukatili ambao wanafanyiwa? Tatizo kubwa linalozungumzwa ni kuona aibu kwenda kuyaripoti matatizo yao katika madawati mbalimbali ya kijinsia. Leo hii tunaangazia ukatili wa kijinsia ambao kina baba huwa wanafanyiwa. Je, hii inasababisha na nini? Tukio maarufu la ukatili wa kijinsia ambalo lilitokea Aprili mosi mwaka 1991, raia wa kigeni akiwemo Freitag Walter, Huber Walder, Mark Bruton na Fritz Koch walifikishwa mahakamani ya hakimu mkazi Kisutu wakituhumiwa kumnyanyasa kijinsia na kingono Mariam Benson. Kosa lao lilikuwa la kumvua nguo na kumpiga picha akiwa mtupu na kumlazimisha kufanya tendo la ndoa na mbwa aliyekuwa akimilikiwa na watuhumiwa hao. Lakini wanaume wamekuwa wahanga wakubwa sana katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia na wanashindwa kuyasema wazi wazi. Sasa leo Nguvu ya Sauti kupitia Standard Radio inaangazia mwanamume. Je, kwa nini anakataa? Kwa nini anaficha? Na uhuru wake wa kujieleza ukoje? Mimi naitwa Amini Nyaungo, nikukaribishe katika Nguvu ya Sauti siku hii ya leo, na moja kwa moja twende sasa tukawasikilize kile ambacho wameweza kukizungumza hawa hapa wanaume, lakini pia utaweza kuwasikia wanawake nao wakiweza kuzungumza juu ya ukatili huo wa kijinsia. Karibu sana msikilizaji, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Na kwa kuanza, huyu hapa Bigi Sheshe anazungumza.
Kwa majina anaitwa Bigi Sheshe. Tunaongelea kuhusu masuala ya ukatili wa kina mama wanavyotufanyia majumbani. Unajua labda unamwambia bwana pika, umeona, labda hawezi kupikia, anatoka anaenda kwenye shughuli zake, anaweza jua mwenyewe, akirudi amenuna, yani hujui chanzo ni nini. Umeona, hata kufua nguo basi tunatoka tu wanaume makoti machafu, hata masuruali machafu. Tunadhalilika, wanatunyanyasa sana wanawake. Ni vitu hiyo ukatili vipi ambavyo vinatokea. Labda hata nani, labda hata vyombo sasa hivi tunaosha wanaume.
Jamani, maisha gani ndio yanatufanyia wanawake? Vyombo tunaosha sasa hivi mpaka kupika wanaume wapo tunapika. Sasa nakuja kuangalia tathmini wanawake, yani imekuwaje? Yani maadili yani yamekuwa mabovu kweli, yani tunanyanyasika sana. Mpaka sasa hivi yani wengine yani tunakata tamaa yani. Kwa mfano sasa mimi ninavyonyanyasika yani, nanyanyasika sana. Sasa nyingine mara nafua, mara nafanyaje? Yani mpaka nafika tamaa kwamba mimi ndo nimeoa au nimeolewa. Sio, unaelewa? Yani nafika mpaka kipindi nakesha tamaa. Wanawake wamekuwa kuaje? Yani tunashindwa kuelewa tatizo ni nini, changamoto ambayo inatukumba. Anajua wengine tunaogopa aibu zile kuzalilika nini, kwa hiyo ndio maana hatufunguki. Saa zingine unaweza kulala tu mzungu wa nne akiamua yani. Upatiwe hata unyumba yani baba unapigwa mkonga. Ile la nyuma lile la kwenye bega lile kop. Tulia. Sasa hivi unashindwa hata kunani, unanyamaza tu, wanasema sijui yani ile sio wanasemaje kuchapiwa ni siri ya ndani si nini. Nashindwa kuelewa. Wamekuwa na yani wakatili, yani wakatili, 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 yani mpaka inafika kipindi yani inakuwa yani mpaka basi. Hii mara nyingi tu changamoto mzee baba tunakutana nayo vitu kama hivyo. Asiwezi kuripoti bana, naogopa kudhalilika. Wajifunze, wakumbuke kwamba mwanaume ni Mungu wa pili. Wana adabu, heshima, kutii wanaume ni jambo la hekima. Hata wewe mwenyewe unapata baraka za ndani. Maisha yanaenda vizuri. Ukimdharau mwanaume, yani sijui maisha yatakuwa yani ni chanzo cha mgogoro. Kumbuka baba ni kichwa cha familia. Sasa unapoenda kumdharau ambaye baba anatafuta nini analeta nyumbani, Yani inakuwa sio heshima.
Angel Kinonga. Ukatili wa kijinsia kwa wanaume upo, lakini changamoto kubwa ambayo pengine wao wanakumbana nayo ni aibu. Unajua mwanaume akifanyiwa ukatili wa kijinsia na mwanamke au na jamii kwa ujumla, kwake inakuwa ni aibu kwenda kuripoti kile kitu, kitendo ambacho kinawafanya wao wakaze roho ama wawe na mioyo migumu kulibeba hilo jambo ambalo wamefanyiwa na mke wake. Pengine amepigwa, pengine anafanyiwa ukatili wa kiuchumi, kivyovyote vile ambavyo inaweza ikawa, lakini inakuwa ni ngumu yeye kwenda kusema. Anaendaje dawati la jinsia? Anaendaje sehemu ambazo anatakiwa kuripoti amefanyiwa ukatili? Kwanza yeye mwenyewe anajiona kwanza ni mwanaume. Na wanaume pia wamekuwa wanadhana kwamba mwanaume ni kiumbe ambaye anatakiwa awe mkakamavu. Akiwa mkakamavu, maana yake ni kwamba anakuwa jasiri wa kupambana na mambo na kukabiliana naye yeye akiamini kwamba anafanya vile kutunza ile heshima ya yeye kuwa mwanaume. Lakini haya mambo ya kikatili wanafanyiwa sana na yapo na yanaonekana hata kwa jamii, japo sasa ndo ni ngumu kwa wao kwenda kusema kwa sababu wanaona aibu. Kiukweli ni haipendezi kwanza kwa wao kuvumilia mambo ambayo wanayapitia eti kwa maana kwa mantiki ya kwamba wanatunza ile dhana kwamba mimi ni mwanaume bana. Yaani mwanaume anakubali kufa na tai shingoni akati anapigwa na mke wake ndani. Anakubali kufa na tai shingoni akati anafanyiwa ukatili wa kiuchumi. Mimi nawashauri waende waripoti haya mambo ili tutokomeze hili jambo linaloitwa ukatili, na sio tu ukatili kwa wanawake na watoto, lakini hata kwa wanaume pia. Lakini hatuwezi kutokomeza hivi vitu kama wao wanashindwa kutoa ushirikiano na kueleza yale ambayo wanayapitia katika familia zao.
Ya, kwa majina ni naitwa Aznari Focus Mbeyu almaarufu kama Mbeyu Mbeyu. Ya, kutokana na swala hili au topiki hii tunayoiongelea, kweli changamoto zipo, wanaume tunakumbana na changamoto nyingi hasa hizi za kinyanyasaji, lakini pa kuzifikisha tunashindwa kwa sababu dawati la jinsia sana sana wanaoenda kulalamika ni wanawake, na ni ngumu kwa mwanaume kutoka kwa sababu unaona kabisa, yani mara zote inaonekana kama ni mwanamke ndo anaonewa. Kwa hiyo mwanaume kwenda kuongea inakuwa ni changamoto, hata kama kweli umekumbana na shida hizo, changamoto hizo za unyanyasaji, lakini bado sio ngumu kuaminika. Mara zote sisi ndo tunaonekana waoneaji au wagandamizaji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwenda kutoa taarifa pia, hata kama unahitaji kwenda kutoa taarifa ili upate msaada, inakuwa imeshindikana kwa namna hiyo. Ya, kwa urahisi zaidi, ukienda kuripoti wewe labda unasema unanyanyaswa na mwanamke wako, naye akienda ni vitu viwili tofauti. Yani kwanza wanajua kabisa huyu labda kuna kitu anataka kukificha, ndio maana amekuja hapa ili kujitetea, au labda kuna changamoto au anataka waachane, labda ndo anatumia njia hii kuwasilisha malalamiko yake wa kwanza ili asionekane kama yeye ndo mkosaji. Kwa hiyo mara nyingi sisi ndo tunaonekana kama wakosaji, kwa hiyo Ni vigumu kwa kweli, yani labda tunahitaji kuwa na sisi na dawati letu la jinsia ambalo tunawakuta wanaume wenzetu zaidi ambao kweli wanaelewa changamoto tunazopitia na wanaelewa changamoto hizo zipo, na kwa kifupi pia hao ndo wanaweza wakawa wa kwanza au wakaelewa kwa wepesi changamoto zilizopo au wanazokumbana nazo wanaume wenzao. Ya matukio yapo, lakini ndo kwenda kutoa taarifa inakuwa ngumu kwao, ila ili upate msaada inabidi utoe taarifa. Kwa hiyo nawashauri tu kama wanapitia changamoto kama hizo, inabidi waende kwenye maeneo husika kama hayo ili waweze kusaidiwa kiushauri au kinamna nyingine.
Naitwa Domisiana Mwalusito, mkazi wa Unyankindi jijini Singida. Siri wa baba wengi sawa, kupigwa lipo, yaani sasa hivi hata ni kitu ambacho sio cha siri tena, vitu vinatokea, wanapigwa, lakini kinachochangia wao wasijitokeze nafikiri ni uoga bado, kwa sababu haijazoeleka wanaume kwenda kulalamika, nafikiri wanaogopa ile aibu. Lakini pia kinachosababisha wao kupigwa, nafikiri dunia sasa hivi kama inabadilika, vile mambo yanaenda ndivyo sivyo. Siku hizi wamama wanabeba majukumu makubwa nyumbani, kwa hiyo wao wanajikuta yani wanapuuza majukumu yao. Kwa hiyo unakuta hata heshima nyumbani hamna. Kwa hiyo mama hata kujibizana na baba kwake inakuwa ni kitu cha kawaida, na ndio maana unakuta kuna wengine wanapigwa. Sasa kupigwa haimaanishi mwanaume ana nguvu. Kuna wanaume ambao yani kupigana na mwanamke hawezi. Au mwingine ndio hivyo hajazoea, yani mazingira yake sio mtu mgomvi, ni mtu mpole mtaratibu. Kwa hiyo hata mwanamke anapompiga yeye anamtazama. Sasa na yeye akishaona yule amempiga amemweza leo, na kesho inakuwa tena inakuwa hivyo hivyo. Vitendo naamini vipo, kwa sababu hata waziri wa jinsia alishawahi kusema wanapata cases nyingi, lakini pia kuna umoja upo wa jamii hii chama au umoja wa baba ambao wanapigwa na wake zao. Kwa hiyo hiyo ipo, yani sio kitu cha tetesi au cha kusema tu mtu anaongea kutoka hewani kwamba watu kupigwa, wanaume kupigwa na wake zao ipo, wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kama ambavyo wanawake walikuwa wanafanyiwa ndani. Kuna wengine wananyimwa hata mapenzi, huo pia ni ukatili wa kijinsia wa baba wanakosana nao. Na hata ukiangalia vitendo vingi utakuta baba sio kafanya hivi na hivi, watu ambao wana wake zao ndani. Ukiingia ndani zaidi unakuta watu wanaishi kama hawapo pamoja vile. Kwa hiyo yani hilo swala la wao kupigwa yani sio siri, lipo. Na hata kuna wengine mitaani wapo wanajulikana kwamba huyu mtu anapigwa na mke wake, sio siri, ni liko wazi. Hata ukienda wizarani rekodi zipo, hata ukifuatilia pia hata kwenye mitandao ya kijamii hivyo, japo vinaweza visiwe sources sawa za kihalali, lakini ukienda ukifuatilia mtu kaandika hivi, si kapigwa, ukienda ukimtafuta atakwambia kweli mimi mke wangu ananipiga, inakuwa hivi na hivi, nikifanya hivi atakwambia kwa nini anapiga. Wanachotaka kufanya kama kilichokuwa kinafanyika kwa wanawake, wanatakiwa waseme, kwa sababu wanawake walikuwa wanapigwa, wanakwenda ustawi wa jamii kulalamika, mwanaume anaitwa, anachukuliwa hatua, unaona. Kwa hiyo hata wao pia waende wakaseme, waende wakasema malalamiko, mwanamke ataitwa, kama kuna sheria inambana basi mwanamke atachukua hatua. Lakini pia hata kwa sheria zetu hizi za jinsia, kwa sababu vitu sasa hivi inabadilika, nafikiri hata pia sheria zinatakiwa ziende na wakati. Maana ni kwamba wanawake, ukatili wa jinsia kwa wanawake na watoto, lakini sasa hivi ukatili wa kijinsia pia uko kwa wanaume. Sasa hivi hata malezi yamebadilika. Zamani ulikuwa unamchunga sana mtoto wa kike, huyu atakuja kupata mimba, asije akawa muuni, asije akawa malaya. Lakini sasa hivi jicho liko kwa mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Unaona bora huyo mtoto akuletee mimba kuliko huyu wa kiume akaharibika. Ni nyakati zinabadilika. Kwa hiyo nafikiri na sheria zetu zinatakiwa zibadilike kutokana na nyakati tulizonazo. Ziwekwe sheria ambazo zitamfeva huyu mwanaume anayepigwa, yule mwanamke anayempiga anachukuliwa hatua kutokana na jinsia yake. Pengine adhabu ilikuwa inatolewa kwa wanaume iliwekwa kwa sababu ya wanaume wao, basi waweke na sheria ambayo itaweka adhabu ambayo inaendana pia na wanawake na ule wanaume wao.
Moja kwa moja tumepiga hodi katika vituo, taasisi za kisheria ambazo zinasaidia kutafsiri sheria. Nao katika sheria wana ujumbe gani? Wana nini? Kesi hizi ziko ngapi za ukatili wa kijinsia hususani kwa upande wa kina baba?
Asante, naitwa Evarista Lucas, ni mkazi wa mkoa wa Singida, lakini pia anafanya kazi katika kituo cha msaada wa sheria Singida. Ya kuhusu swala la wanaume kuja kutoa taarifa kwenye taasisi pale wanapokumbana na changamoto, hasa hasa masuala ya ukatili, kwa kweli wanaume hawaji.
Na sababu kubwa tumejaribu kutafiti ni kwamba yani ile mfumo dume, alafu kwamba wanaume mara nyingi wanajiona kwamba wao ni wao, yani kwamba yani ile nisemeje, yani nakosa neno zuri la kusema kwamba yani kwamba ile mimi nikienda kusema mimi mwanaume yani ni aibu, yani kuonekana mwanaume labda nimepigwa na mke wangu, au kuna mambo mengine ya ukatili au unyanyasaji, labda nimenyimwa tendo la ndoa, anaona kama vile anajizalilisha, yani anaona kama ni aibu fulani. Kwa hiyo wanaume wanakuwa wanakufa na majanga yao ndani ya mioyo, sio kwamba hawakutani na changamoto kama hizo, wanazo lakini hawasemi. Ila tunapokuwa tunaenda kwenye mikutano ya hadhara, unasema labda kuna moja mbili tatu, ukishatolea mifano hiyo ya vitendo vya ukatili ndio unasikia wanatufanyiaga, mbona hamji kuseme? Tuje tuseme mtatusaidia nini? Si mnatetea wanawake. Lakini sio kwamba sisi tunatetea wanawake, wanawake ndio wanakuja kuleta changamoto zao, wanaume wanakaa na changamoto zao, lakini ndio kicho kinafanya kwamba ionekane kwamba wanawake wananyanyasika sana, lakini kumbe kuna wanaume wananyanyasika sana. Wanaume kutoka kwao, yani kuripoti, yani sana sana kufika pale ofisini, labda mtu afike aseme labda yaani baada ya kushtakiwa labda kama na mzazi mwenzie au mke wake, kwamba labda mwanaume ana sana sana kwenye masuala ya matunzo ya watoto kwa wale wanandoa waliotengana au wenza walioachana. Yaani unakuta labda mtu kaja kumshtakia mwenzie, huyu aleti matunzo ya watoto, au hata kama wanaishi pamoja, mume wangu bwana siku hizi amekuwa mlevi, labda haleti matunzo, hatoi matunzo kwa watoto. Hasa unapofanya pale usuluhishi, sasa unaita upande wa pili ambapo ni mwanaume, unajaribu kumuuliza kwamba kwa nini inatokea hivi na hivi, ndio utakutana sana nayo. Bwana mimi huyu mwanamke nimeacha kumpa matunzo kwa sababu kwanza ananinyima unyumba. Kwa hiyo pale unagundua aha, kuna changamoto fulani, au labda huyu mwanamke ananipiga, unaona eh? Lakini japokuwa hilo la kupigwa sasa huwa hawalisemi sana sana sana, hilo la kunyimwa nyumba ndio wanakuwa wanalisema. Na wengine pia wanasema kwamba unajua siku hizi wakina mama wengi wamekuwa wanajiendeleza, wanafanya biashara nyingi, wapo kwenye vikoba, kwenye nini. Kwa hiyo wanakwambia kwamba wakirudi sasa hivi wakina mama wakijikuta wewe ndo hauna kazi, basi akija pale mama ndo kila kitu, ndo mbabe, ndo nini, basi pale ndo mtu anafunguka kusema matatizo yake aliyonayo. Lakini hivi hivi hakuna mwanaume anayekuja pale kusema kwamba mimi bwana nimekuja kuleta shauri hapa, mke wangu labda ananinyima unyumba, mke wangu labda ananitukana, mke wangu labda ananipiga. Haijawahi kutokea. Mara nyingi taasisi imekuwa ikifanya mikutano ya hadhara, na miongoni mwa haki za binadamu na mambo ambayo tunakuwa tunayasisitiza sana kwamba ni kuvunja ukimya, kwamba kila mtu ana haki na ana haki ya kujieleza. Tunaposema uhuru wa kujieleza, kwamba una haki ya kujieleza na wasiogope. Tunakuwa tunaambia kwamba usiogope kusema tatizo lako, na ukizingatia kwamba sisi ni taasisi ambayo inatoa huduma ya msaada wa sheria bure. Kwa hiyo tunakuwa tunawatoa hofu kwamba wajaribu kuwa huru kusema matatizo yao, lakini tatizo litaendelea kubaki kwamba wanaume hawapendi kuonekana wao ni duni, hawapendi kuonekana kwamba wao wanakutana na changamoto kama hizo za kupigwa, za kunyimwa tendo la ndoa. Aibu yao ndo inaendelea kuwaponza. Sisi inapotokea, kwa sababu kesi kama hizo tunakutana nazo kwenye mikutano ya hadhara kama nilivyosema, na mwezi uliopita tulikuwa kwenye siku 16 za wanaharakati wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika kijiji kimoja au niseme kata ya Mtamaa. Wakati tuko katika eneo lile, wanaume asilimia kubwa walisema kwamba wanapigwa na wake zao, na tulipojaribu kudadisi pale, tunauliza wanawake, kwa nini mnawapiga waume zenu? Wanatoa sababu kwamba wenyewe wakipata hela wanaenda kulewa, anarudi usiku, matusi na nini. Kwa hiyo sisi tunachowafanya ni kuwapiga, kwamba hamuoni hili ni tatizo kisheria. Lakini sasa wanaume ukiwauliza anakwambia sasa niende nikaseme hii kwa sababu gani? Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwashauri kwamba unapokumbana na changamoto kama hii, hebu njoo ujaribu kujitokeza. Hata wanawake, sio kwamba wanawake wanapenda sana kukimbilia kwenye vyombo vya kisheria. Pia tunawashauri kwamba unapokaa kimya, Tatizo kama hili linaendelea, wewe kila siku unapigwa, kila siku unapigwa, mwisho wa siku utapoteza maisha, utaacha watoto wanateseka. Mwanaume atakupiga, utakufa wewe, unakufa asubuhi, jioni mwenzio anaoa. Lakini pia wanaume tunawashauri kwamba wasivumilie, yaani ile kwamba mimi ni mwanaume, mimi ndo kichwa cha familia, waiweke pembeni. Mwisho wa siku ndo haya tutakutana na matatizo kama unasikia huyu kajinyonga, huyu sijui kanywa sumu, kutokana na mateso au changamoto anazokutana nazo kutoka kwa mwenza wake. Kwa hiyo pia wanaume tunawashauri wasikae kimya na waache kwamba ule, mimi huwa nasema kwamba ubabe usiokuwa na maana, kwamba ujione wewe kwamba ni mwanaume unafanyiwa vitendo unanyamaza, kusema usikae kimya, ukimya unaumiza.
Naam, umepata kusikia uzuri kabisa mtu wa sheria akiweza kuzungumza na namna gani kesi hizo zipo. Sasa mamlaka husika, serikali katika ustawi wa jamii, nao wanasemaje juu ya mambo haya? Je, kesi hizi ziko ngapi? Lakini pia wanazifanyaje ili ziweze kushughulikiwa?
Naitwa Dora Simon, ni afisa ustawi wa jamii manispaa Singida. Karibu kwa kilichokuleta, nitakusikiliza na nitajibu. Ukatili wa kijinsia kwa wanaume hapa manispaa Singida upo. Wanakuja kuripoti japokuwa sio wengi kama wanawake, lakini upo na kila mwezi tunauripoti. Ukatili wa mkubwa unaoongoza wa kijinsia ni ule ukatili wa kihisia au wa kisaikolojia, lakini hata wa kimwili na maana wa kupigwa upo pia. Nikianza na huu wa kimwili, wanaume wapo pia wanaopigwa, wengine wanakuja mpaka analia kabisa amepigwa, yani ile hasira kupigwa na mwanamke anaumia, lakini anasema mimi niliogopa kumpiga nitamuumiza. Lakini wapo ambao wanapigwa kabisa. Mwingine mpaka mke wake akamkimbia mwanamke. Mwanamke anasema mimi nashangaa mwanaume ananikimbia, lakini mwanaume anasema simuwezi, napigwa kweli kweli. Kwa hiyo kukalia vipigo siviwezi, bora nifanyeje? Nimwache. Kwa hiyo hata wanaopigwa wapo, ila wanaotoa taarifa ni wachache. Unaweza ukakuta kwa mwezi waliopigwa wanaume labda wawili au mmoja au asiwepo, lakini kwa miezi mitatu unaweza ukakuta 6, 5 hivyo. Sio wengi sana, lakini ukija huu wa kisaikolojia ndio wengi. Na mara nyingi tukipata fursa za kutoka tukaenda kwenye mikutano ya hadhara au hata tukakusanya kikundi fulani, kwa mfano labda kama ni baraza la wazee, labda mkiongea nao wanafanyiwa sana ukatili wa kihisia kwa njia hii. Wa kisaikolojia, yani unawasumbua akili, unaathiri akili ya mtu. Wanaathiriwa kwa njia hii kwamba labda anataka unyumba au ndoa, tendo la ndoa na mke wake. Unakuta mwanamke amevaa kaptula ya jinsi, amefunga mkanda, hataki kuguswa. Kwa hiyo mwanaume akikosa kile kitendo anaathirika sana. Au mwanamke hataki, kisa tu labda alisikia kwa watu kwamba mume wako alikuwa na mtu. Kwa hiyo anamwadhibu mwanaume kwa kutompa tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta wanaume wanachanganyikiwa hata akili, yani anakosa kuwa na, sijui nitumie Kiswahili gani, una utulivu wa akili kwenye familia, hata kwenye jamii anakoishi inamwathiri pia. Lakini hapo hapo tukichukulia wazee ambao wameanza kufika miaka 50 hivi, yani ukienda kama sisi pia tuna vijiji kama huku pembezoni kidogo, Mungu Maji, sijui Mtamaa, ukiongea na wababa wa design hiyo kwenye mikutano hawaogopi, wanasema wao wana kanyumba wanatengwa nako wanaita idimu. Yani ambayo hiyo nyumba mama analala nyumba kubwa na watoto, lakini usiku anamfuata baba. Kwa hiyo wakifikia ule umri mama nani tu na wajukuu, haendi kule. Kwa hiyo mwanaume anazidi kuathirika kisaikolojia, anachanganyikiwa, akimwambia mbona uji na nini, anajibiwa tu. Kwa hiyo kiukweli wanaathirika sana kisaikolojia na wanatukanwa muda mwingine wengine, na sasa hivi wanajitahidi kutoa taarifa, sio sana kipindi cha nyuma, japokuwa bado sio kama wanawake. Wanawake bado ni wengi, hatujui kwamba wengine wanaficha, kwa sababu nimeshasikia sehemu nyingi wakisema wanaume hawana dawati lao. Nikasema ustawi wa jamii ni dawati la wote, sio kwamba la wanawake tu na watoto, bali ni la watu wote, awe mwanaume awe mwanamke amefanyiwa unyanyasaji anakuja. Na wakija Hatua tunayochukua, tunamuita mke wake, kama ambavyo mwanamke akija kutoa taarifa tunamuita mume wake. Tunawashauri, tukiona bado tunawapangia vipindi vya ushauri nasaha, labda kwa wiki, kulingana na wao wataonaje kwamba watakuwa na muda siku ngapi kwa wiki, kama ni siku moja hivyo. Na wengine wanabadilika. Jitihada tunazozifanya ni kama tukipata hizo fursa za mikutano ya hadhara, tunaendelea kusema kwamba kila mtu ana haki ya kutoa taarifa ya tukio analofanyiwa. Uwe mwanamke uwe mwanaume, ukija ustawi wa jamii, ukienda dawati polisi, utasaidika, utasikilizwa. Hamna kusema kwamba haya madawati ni kwa ajili ya wanawake tu. Yalionekana hivyo kwa sababu wanawake wengi kipindi cha nyuma ndio walikuwa wananyanyaswa zaidi, na wengi wao ndio wepesi wa kufanyaje wa kutoa taarifa, na ndio maana inaonekana hivyo. Lakini haya madawati ni madawati ya watu wote. Lakini tunaomba na nyie vyombo vya habari muendelee kuelimisha jamii, wajitokeze. Ukifanywa hivyo, jitokeze ustawi wa jamii, mtu atashauriwa kuliko kukata tamaa. Nitoe mfano, kuna baba mmoja sitamtaja kwa jina sababu mambo yetu ni siri. Aliamua, ni mtu mzima kwenye miaka 70, lakini alisema natafuta mwanamke, nimechoka kunyanyasika. Tukaanza kumshauri kama ofisi, kumshauri, kumshauri, hatimaye sasa hivi ameacha kuoa, anaendelea vizuri na huyo mzee mwenzie. Mimi ni washauri wa mama kwa sababu na mimi ni mama, ni afisa ustawi wa jamii lakini ni mwanamke. Tuwaheshimu waume zetu, tuwapende. Anapokuwa na tatizo tutafute namna ya kuongea nao kuliko kuadhibu kwa njia ambayo itamwathiri, atashindwa hata kuishi kwenye jamii, au itapelekea hata afanye jambo ambalo sio sahihi, hata la kukuua wewe au la kujiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ukiangalia mengi wa vyanzo ni wanawake. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa na kauli nzuri. Hata kama umesikia kwa mtu mume wako sio alikuwa na mtu, usibebe lile neno. Kaa ulichunguze, na ukilijua kaa na mume wako mweleze, kwa muangalie muda huo ana mudi gani. Kama ana hali nzuri ya kiucheshi usoni mwake, basi mwambie na wewe kiucheshi tu kidesign, ongeeni naye vizuri. Lakini mtu labda akachelewa tu saa 3 akija anaanziwa maneno mlangoni, tuache hiyo, inazidisha ukatili, kwa sababu mwisho wa siku atafanya mambo ambayo sio, hata ataingia kwenye ulevi kwa ajili ya ile tabia yao. Kwa hiyo hata wamama tubadilike, tumekuwa na maneno mengi sana ambayo hayaleti afya kwenye familia zetu. Mwisho wa siku tunasababisha ndoa zinavunjika. Sasa kama huo mfano wa huyo mzee ndiye mtolea miaka 70 anataka huyo. Sasa pale si hatari? Anakuja kuzaa vijukuu sijui. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Tunasababisha ndoa zikivunjika, watoto wengi wanaenda kuishi mtaani. Kwa hiyo tubadilike hata sisi wamama wenzangu, tubadilike kwenye jamii kiuhalisia, tuwe na lugha nzuri, kauli nzuri. Maana kinachoanza kwa vyote hapo ni kauli, lugha. Tuwe na lugha tamu, maneno matamu yenye afya kwa familia zetu.
Msikilizaji wa Standard Radio, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, ni watakie siku njema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.